Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa pia kwanza kufika mahali hapa kwa ajili ya huduma. Haleluya. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Boniface Muhagama. Natumika katika kanisa la Goshen Glory Church. Niko chini ya askofu wangu Flora Kisui. Lakini siko peke yangu. Kama alivyotangulia mwenzangu kusema kwamba ukiona vyaelea, mimi niseme tu kwamba ukiona mambo yanakwenda kwenye huduma, basi ujue kuna mtu nyuma yake. Haleluya. Ukiona huduma inakwenda na watu tunang'ara, ujue kuna mambo yapo nyuma. Haleluya. Naomba nimtambulishe mke wangu kweli kweli. Simama hapo ulipo. Haleluya. Huyu ni mke wangu kweli kweli, mama kweli kweli. Haleluya. Naposema mama kweli kweli namaanisha. Haleluya. Kazi ya huduma pasipo mama ni ngumu sana. Haleluya. Lakini mama huyu amekuwa akinitia moyo, mama huyu amekuwa akinifundisha, ni mwalimu wangu. Haleluya. Lakini pia nina watoto wa kwangu wa kimwili. Haleluya. Pale walipo naomba wasimame, Brighton pamoja na Blessing. Lakini pia nina watoto wa kiroho, ninaomba niwasimamishe kama amefika mahali hapa. Kanisa la Goshen Glory Church. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Sante. Mama kweli kweli. Hey, hii misamiati. Wacha falsafa hizo. Haleluya. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana. Ukiona mambo pia yanakwenda, Pastor, tunaye Pastor Neema kanisa la Shalom, naona amepata dharura, lakini watumishi wa Mungu kwa maana ya washirika pale wapo. Hebu simama wale mnaotoka kwa Pastor Neema. Hawa hapa. Mungu awabariki sana sana kwa ajili ya kazi yenu njema. Haleluya. Lakini pia unavyoona hivi vinaratibiwa, vinaandikwa. Tunaye katibu wetu mzuri, yuko karibu hapo. Katibu ametoka, yuko mbali. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye katibu, tunamshukuru Mungu kwamba ana tufanyia kazi ambayo ni nzuri kwa kushirikiana na watumishi wa Mungu hawa. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kipekee kwamba viongozi wetu wa makanisa pamoja na idara wanafanya kazi nzuri sana kwenye umoja huu, kwa maana ya wazee, kwa maana ya makatibu, lakini na viongozi wa idara mbalimbali. Amina. Amen. Wanafanya kazi nzuri sana sana sana, na timu yetu ni kubwa. Haleluya. Na kwa sababu ni kubwa, bado tunaomba yule ambaye yuko tayari kuingia kwenye umoja tunamkaribisha. Haleluya. Washauri hawajaisha. Tunaye mchungaji mwingine mzuri kabisa, Pastor Emmanuel Mwandumbya. Lakini vile vile ukiona vinakwenda basi wapo. Hebu karibu mama, sema kwa niaba ya baba. Maana ndio waziri wa mambo ya ndani.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawapenda katika jina la Yesu. Mungu abariki kwa namna hii, ni upendo unavyotakiwa katika Kristo. Amen. Mungu abariki viongozi wetu. Baba mchungaji ana dharura kidogo, lakini ndio yupo njiani anakuja. Kiufupi nisimamishe kanisa la Elgibo. Sisi ni wana PHM Elgibo, tuko hapo bondeni kwa Masi, ndipo lipo kanisa letu. Naomba washika Elgibo tusimame, tupunge mikono. Amen. Hilo ndo kanisa la Elgibo na Mungu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia leo tunao wageni. Haleluya. Nyumba ambayo inapendwa watu na watu wanaipenda hiyo nyumba. Basi nimkaribishe mchungaji hapa. Ye huyu ni mgeni kwa mimi. Kama nyewe mtakuwa mnamfahamu basi wacha jitambulishe kwangu, sio kwenu. Karibu sana. Mungu akubariki. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Nawapenda. Mimi ni mgeni mwenyeji. Amen. Nyumba hii mimi ni mwenyeji. Haleluya. Vyumba vyote navijua. Mpaka sufuria zenye ukoko uliobaki jana najua ziko sehemu gani nikiwa na njaa. Haleluya. Haleluya. Nawapenda watu wa Mungu. Umoja ni nguvu. Mungu anapenda hivyo. Haleluya. Tunapofanya kwa umoja Mungu anapenda. Tunashikamana, tunashirikiana. Haleluya. Akiwa peke yake atachoka. Lazima tumshike mkono tuwe pamoja naye. Musa aliambiwa na mkwe yake, hii kazi nzito hii, peke yako hii utakuja uanguke. Haleluya. Lakini Mungu awatie nguvu. Mungu awabariki wa mama wachungaji. Mko nyuma mnahakikisha koti alipigwi na vumbi. Haleluya. Kiatu mnafuta. Haleluya. Mnahakikisha anapokanyaga hakuna miba anavuka. Mungu awabariki sana. Nawapenda. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Pastor Gaudens. Haleluya. Inatokea TAG. Haleluya. Naposema mimi mwenyeji, unaweza ukashangaa sasa huyu TAG, EAGT, mi wote wazazi wangu. Haleluya. Mimi TAG nipo, EAGT nipo. Utajua wewe uniweke kundi gani. Haleluya. Utajua wewe uniweke kwenye kundi gani. Mimi natumika kwenye kanisa letu zuri la TAG. Haleluya. Niko pale Tanga kwa Wasambaa, milima ya Sinai. Haleluya. Napandisha hapo, ukifika Korogwe kuna mala panaitwa Msambiazi. Haleluya. Unapanda hapo. Ukiwa na Mungu ndio unaweza kupanda. Kama una Mungu nasema huko mbali mimi siendi baba, nachoka. Boda boda anakuambia shilingi 10,000 mpaka kwa mchungaji Gaudens. Haleluya. Ukiwaambia bwana naenda kwa mchungaji Gaudens Sinai, anakuambia shilingi 10,000 pale. Ni mbali. Lakini kwa msaada wa Bwana tunapambana. Tunatembea kwa mguu kilomita za kutosha. Nimeenda kule nimepewa majukumu mengine ya idara ya watoto. Nipo kama mkurugenzi wa idara ya watoto, natumika pale kwenye section ya Bungu Magharibi na makanisa 10. Ninahakikisha yote nayatembelea na yako mbali. Natembea hapa na Mlandizi, naenda kwenye kikao. Natoka hapo paka Manzese kwenye kikao, unatembea kwa mguu. Kata hivi, unarudi hivi. Ukimwambia mtu naenda sehemu fulani kwenye kikao, anasema mchungaji unaenda kwa mguu. Naenda kwa mguu. Ndani ya masaa mawili nishafika kanisani. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Karibuni mkoa wa Tanga. Wasambaa wapo? Wapo Wasambaa katikati yetu? Hakuna. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nawapenda. Karibuni Tanga. Karibuni tuifanye kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Amen.
Yes, Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya kazi njema. Lakini inawezekana kabisa kwamba wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kushiriki pamoja na sisi, kwamba kwenye makanisa hayo yote wewe ni wa kanisa lingine, lakini pia sio wa kanisa lingine kwa maana ya kubaguana, ni kwa maana ya hatukuwa pamoja, ila leo umepata nafasi hiyo. Basi niombe, unaweza ukasimama. Simama kama yes, wewe ni mwenyeji wetu, sio wa kanisa lingine.
Lakini kuingia hapa ni
Wewe tuko pamoja. Amen. Wewe ubarikiwe. Asante. Yeye ametafsiri kwamba ni kwa mara Ya kwanza nimeingia hapa, iko vizuri. Karibu pale, mnaweza mkampa mic. Wewe jitambulishe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Danieli, nasali kanisa la Chemchemu. Pale nimekaribishwa na mchungaji nikaja.
Okay. Barikiwa chemchemi pale. Mwingine? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili yenu. Nataka niwaambie neno moja tu. Mtumikieni nani? Mungu. Muda tuliokuwa nao wa kukaa duniani ni kuambia umeisha. Umeisha. Unapoona mambo mengi yanainuka, yanachipuka kama uyoga kila itwapo leo, na yazungumzwa, yanatendwa, yanasemwa, yani mabaya yanatendwa hadharani, yanasemwa barabarani, ufahamu kwamba tuko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo umoja huu ni kuhakikisha kwamba unamtumikia Mungu unayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Unamtumikia Mungu unayemjua. Watumishi wa Mungu, washirika wetu wazuri, viongozi wetu wazuri, ukimtumikia Mungu unayemjua, hutasukumwa na mchungaji, hutasukumwa, hutalazimishwa. Kwa nini humjui mchungaji? Unamjua Mungu wako. Wachungaji, tumtumikie Mungu tunayemjua, hatutasukumana. Si unanielewa? Hatutasukumana na wala hatutagombana. Hatutasikia kwamba Mbwilo na Danieli wanalumbana kwenye mtandao. Wanashindana kwenye mtandao, badala wakashindane huko kumpiga shetani, wakashindane huko, wakashindane kuhubiri injili huko, wakashindane kufundisha watu huko, wakashindane kufanya maombi huko, wakashindane huko na mambo mengine. Hautasikia. Kwa hiyo hivyo tunambariki Mungu kwa ajili ya kazi njema hii, na Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya kazi njema. Lakini naona kuna mgeni wetu mwingine ameingia hapa. Kwa hiyo kabla hatuja maliza kazi yetu, ni vema.
Kama kawaida naleta biashara, si ndio chaguo.
Bwana Yesu asifiwe. Katibu, ulikuwa mbali. Ulikuwa mbali. Tulikuwa tumetambulisha tunaye katibu kwenye umoja huu na vitu vinaandikwa. Tunaweza tumesahau kidogo, wachungaji akatukumbusha kwa kutusomea vifungu vya sheria. Haleluya. Mungu ana sheria na mambo yanaenda kwa utaratibu. Basi hebu wasalimie watu wa Mungu, alafu mambo mengine yaendelee. Ndio katibu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano, haleluya. Leo siko peke yangu. Amina. Ndo katibu wa makanisa ya Kipentekosti Muheza, ambaye hayo makanisa yameunganishwa ni makanisa zaidi ya 7, lakini yaliyo hai yako 7. Bwana Yesu asifiwe. Huu moja, lengo na dhumuni ni kumhubiri Kristo aliye hai, ambaye hatumii kitambaa, mafuta wala chumvi. Yesu anajitegemea. Amen. Kwa hiyo leo siko peke yangu. Naomba ubavu wangu pite mbele, kutano likujue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vipindi vyote tunazungumza habari za umoja wa makanisa ya Kipentekoste, hamjawahi muona mke wangu. Msije mkafikiri jimbo liko wazi, hapana. Amen. Mimi na mke na watoto 7. Amen. Amen. Naomba nimpe nafasi asalimie makutano. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Yamkini wapo wakubwa, shikamoni. Amina. Naitwa Caroline Mahenge. Tuko pamoja, Mungu awabariki. Asanteni.
Mungu awabariki sana. Jina langu naitwa Bartholomeo Jacob Maenge, ndo katibu. Kwa hiyo kama umekuja hapa hujaokoka, mimi ndo na rekodi ambayo hajaokoka. Amen. Naye kuja hapo natumia vitambaa, mimi na rekodi kwamba wewe unatumia kitambaa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, awabariki, awabariki. Tufanye kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Vijana sijui kama mnaona. Vijana sijui kama mnaona. Anasema mke wangu kweli kweli. Hebu iandike hiyo kwamba tarehe 14 kuna pointi moja nimeishika iliyoandikwa huyu ni mke wangu kweli kweli. Nenda nayo hiyo na wewe ukatafute wa kweli kweli. Na anapatikana. Halo, anapatikana. Lakini wakati tunaendelea kutambulishana, basi tuna mgeni mwingine kwenye kanisa hili, lakini kwenye umoja wetu ni kama mara ya pili. Karibu sana. Unajua kwa Yesu Bwana kuzuri. Wewe ambao unataka kutoroka kwa Yesu, wewe hebu toroka uje kwa Yesu sasa. Wewe unayetaka kutoroka kwenda kwa Yesu, toroka huko njoo kwa Yesu. Halo, karibu mama, usalimie. Karibu sana. Yeye atajitambulisha. Yeye ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane hewani namna hii. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu awabariki wachungaji kunijali na mimi kunialika kuwepo kwenye makongamano haya. Naona wake wa wachungaji wamependeza. Mungu awabariki. Mpigie Yesu makofi. Mimi naitwa Manesa Sanga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mama wa watoto watano na wajukuu wanne. Yesu anaendelea kunitumia. Kama upo unachelewa kwa Yesu, yani wewe unachelewa wewe. Lakini Yesu ni mzuri, ni mzuri na ni mshauri. Usije baadaye ukasema nilikuwa wapi. Maanake kungekuwa na hasara usingeona su. Yani hawa watu wote hawana akili mpaka wanaamua kukimbilia kwa Yesu. Kama uko hapa usipende kubembelezwa kama yule mwanamke aliyebembelezwa pale mtoni. Anaomba maji, anaomba maji yeye, alafu Yesu anaomba maji kwake, akatamani yeye ndiye aombwe maji. Waumini wanapenda kuombwa ombwa ndio waje kanisani. Njoo kanisani mwenyewe bila kuombwa ombwa.
Yes, yes. Yeah, ni chaguo lako, ni chaguo lako, umemupenda mwenyewe. Haleluya! Basi Mungu awabariki. Nafikiri atapata nafasi ya kumwimbia Mungu, na kama kuna wenzetu wengine ambao wamefika hawajaimba, basi watapata nafasi nzuri ya kumwimbia Mungu na kumtumikia. Umoja wetu una kazi ya kumhubiri Yesu tu. Hatuhubiri kanisa la mtu wala dini ya mtu. Haleluya. Na sio Muheza tu, sio Muheza tu. Siku nyingine tunatamani tuwe hivi, lakini inawezekana Mbeya, inawezekana Morogoro, inawezekana Iringa, inawezekana Mwanza, inawezekana Mtwara, inawezekana wapi. Hawa hawa ndio wataubeba huu umoja pamoja na ninyi. Haleluya. Kwa Mungu abariki sana kwa ajili ya kazi njema. Karibu mratibu wetu, uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Apewe sifa Mwokozi. Tuendelee kusalimiana hewani hivi. Amina, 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 amina. Basi kwa muda huu naomba tena tusikie uimbaji, na Wakati ninampumzisha mama yangu mtumishi wa Mungu Vanessa Sanga aendelee kuvuta pumzi kidogo, niwaite
Manesa.
TAG Goshen waje kuimba wimbo mmoja. Baada ya hapo basi mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya kumwimbia Bwana. TAG, karibu, karibu Goshen.
Mimi natengeneza sabuni, kwa hiyo unaogea, haina kemikali, mtu yote anaogea. Naomba wimbo. Makofi ya juu kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. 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 Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Makofi ya juu. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako, hata kama ni bure.
Viongozi wangu watatoa matangazo, kutoa picha ya mbele wapi tunakwenda. Basi utakaposikia tangazo likamate, alafu siku hiyo uwe mwaminifu kwa kuwahi. Bwana asifiwe sana. Basi kwa muda huu ninaomba niwainue waimbaji, praise team and worship waje kwa dakika chache sana wamwabudu Mungu, alafu tutaenda kukabidhi kwa meza kuu. Praise team, praise team. Wakati naomba kanisa wote tusimame. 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 Wakati fundi mitambo huko, hakikisha mic zote umeziseti vizuri. Oh, hallelujah. Yeah.
Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe,
My Jesus, my Savior. Ninakuhitaji kila saa, ninakuhitaji kila dakika. Bila wewe siwezi, bila wewe sitatosha, bila wewe sitatosheleza. Ninakuita mtoshelevu, ninakuita niko ambaye niko, ninakuita Simba wa kabila la Yuda, ninakuita mfalme wa wafalme, ninakuita mwamba wa miamba. Baba, ninashuka uinuke. Baba, ninashuka. Ni kweli wameniita mimi, lakini mimi niko na wewe. Wamekuita walio ndani yangu, wewe ndio ukasema nao. Unajua wanahitaji nini, unajua wanataka nini. Mimi siwajui, lakini Roho Mungu unajua. Uko tayari nitumie, nitumie vile upendavyo Baba. Unajua na siwezi mimi, unajua na siwezi bila wewe, unajua na sijui bila wewe. I am but you, my Lord. Oh Jehova, ukanitumie kama nilivyokuomba. Asante Roho, asante Roho. Pigie tu Yesu makofi. Amen. Naomba tukae. Eti moyo wangu ulikuwa umetamani sana watu watoke nyuma kule, watu wazima wasogee mbele. Ndivyo moyo wangu unatamani sana. Ninaomba mje kwenye viti vya mbele hivi ambavyo wamekaa watoto. Samahani lakini basi wakati wanasogea napenda nijitambulishe tena. Kwa majina naitwa Mchungaji Josephine Jackson Mwasulama, mama wa Kibaha. Nina watoto 6.
Amina.
Nina mume mmoja mwanaume.
Amen.
Maana sasa hivi wanaoana mpaka wanawake. Mimi mume wangu ni mwanaume. Ana miaka 19.
Kwa kweli.
Ni kijana mdogo sana,
Hakika.
lakini amestaafu.
Amen.
Usije ukajikwaa. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja kwenye grupu fulani alijikwaa akaanza kutukana, na ni mchungaji. Akasema huyo mama si malaya tu. Lakini watu wakamjibu wenyewe. Mimi namwambia mume wangu ana miaka 19 kwa sababu Biblia inavyosema tunavyotamka ndivyo inakuwa. Kwa namuumbia ujana kila kuitwapo leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana miaka 19 lakini amestaafu. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa CPCT katika eneo hili. Waliponialika niliwaza nikasema, hivi mimi na mimi naweza nikasimama kwa watu wote hao. Nikasema Mungu, kwa kuwa umeniona basi wewe ndio utasema nao. Asante sana viongozi wangu, asante sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Na yule baba ambaye nilikuwa nawasiliana naye, Mungu ambariki sana. Asante kwa kuniita mahali hapa. Wako wengi wangeweza kuja, mimi ni nani? Naheshimu, naheshimu kabisa. Asante sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yangu Mandunga kwa sababu yeye ndio aliyesababisha wanione. Nakushukuru kaka yangu, nakushukuru sana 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 kwa kunialika kwako nikafika, na ndipo mtumishi wa Mungu akaniona. Asante sana. Naheshimu haya mafuta. Na unajua nina wakati mgumu, sinione najikaza.
Hakuna sehemu mbaya kama kuhubiri na wachungaji wapo. Kwa huko jamani, ambao mnanitumia maombi tafadhali. Haleluya! Unajua wengine hawajawahi kuchekaga. Unajua ni tatizo hilo. Nikupe siri ya mimi kuto kuzeeka. Ni kutabasamu muda wote. Ni kuwa na amani muda wote. Ni kuwa na furaha muda wote. Hiyo imenisaidia nisizeeke. Pale kwa Mwandume niliwaambia miaka nilionayo, wakashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa kuwa na furaha. Ni vizuri sana kuwa na furaha, mtu wa Mungu. Ni vizuri ukawa kama bahari ambayo haikubali kuweka kitu. Wewe vifanye vitu vipite. Cha kucheka we cheka.
Amen.
Cha kufurahi we furahi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtumishi, nalipatia kweli jina lako? Mwandumbia.
Hivyo hivyo.
Mwandumbia. Sasa kuna Mwandumbia, unaona sasa? Mwandumbia.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niko nachunga kanisa pale, niko chini ya kanisa la RGC ambalo kwa kirefu tunasema Redeemed Gospel Church.
Amen.
Niko chini ya Bishop Amon Lukamba. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niko na operate chini yake. Niko chini ya hicho kivuli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na niko na kanisa pale Picha ya Ndege, ndio ninachunga pale, karibuni sana. Na nina mkutano mwezi wa 7 huu kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20. Siku 8, sio mchezo.
Amen.
Huu mkutano Mungu alinipa neema, kuna watu ambao nilikuwa nashirikiana nao. Kwa hiyo wanatembea kila mwaka, wanatembea kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa mwaka huu ilikuwa watembea Tanzania. Ni wanaita ni group inaitwa Lete Raha na Mafunuo. Ni watu ambao wanahubiri Injili, ni wachungaji ambao wanahubiri Injili nchi mbalimbali. Kwa hiyo wakasema, mchungaji, tunataka tuje kwako.
Amen.
Jamani, si ni neema hii? Kwa nitapokea wageni kama 80, kwaya za Kongo kama 3, na wachungaji kutoka nchi mbalimbali nitawapokea pale.
Amen.
Nikiwaona na ndugu zangu nitasikia vizuri. Mkija kunitia moyo nitasikia vizuri.
Amen.
Karibuni sana kwaya, nitasikia vizuri. Amen. Maana ugeni ni mgumu sana na ni mzito, nahitaji support ya watu.
Amen.
Asante baba.
Nina neno.
Karibu baba.
Ukihubiri pale, jioni yake tunahamia kule.
Oh.
Mkutano tunaanza tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka tarehe 13.
Ndio.
Kwa hiyo tukimaliza tarehe 13 tunahamia kwako.
Aya. Basi jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo tutahubiri pale kwako.
Haleluya. Jamani, tumpigie makofi Mwandumbia mchungaji wangu. Amen. Ushirikiano ni kitu muhimu sana. Ukiona tumekaa hivi, walokole tunashindwa kumpiga shetani kwa sababu tumetengana sana. Kila mmoja anapiga kwake. Kila mmoja anapiga kwake. Lakini mtu mmoja anapiga watu wangapi? Na watu wengi wanapiga watu wangapi? Mimi niliposikia mmekusanyika hapa nimejisikia vizuri sana.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi naomba tuende kwenye neno moja kwa moja. Ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya watu wa mahali hapa unasema, mtumishi wa Mungu wa Maiki, mimi ni mhubiri sio mwalimu. Lakini japo nitajitahidi leo ni mwalimu. Nitahubiri, nitafundisha.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ninaomba sana yani maiki nisaidie ili nisiweze kutumia nguvu kubwa, iachie maiki iwe na nguvu ili niweze kufikisha kile Mungu amekusudia.
Amen.
Mungu anisaidie nifundishe. Walimu, wachungaji, walimu mlioko kwa mnapiga maombi ili walimu uingie haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wetu unasema kuongeza thamani yako kwa Mungu. Ujumbe unasema kuongeza thamani yako wewe mwenyewe kwa Mungu. Hakuna aliyesema amina.
Amen.
Mimi nazipenda sana amina, ndio zinanichochea kuhubiri.
Amen.
Haleluya. Kuongeza thamani yako kwa Mungu.
Amina.
Sasa hebu tuangalie, tunaposema kuongeza thamani, pengine hata neno thamani hujui. Tunaposema kuongeza thamani au kitu kina thamani au kitu kimeongezeka thamani, huwa tunamaanisha nini? Si tunafundishana?
Ndio.
Na mimi nimemwambia Mungu, kama umenikusudia nikae hapa mpaka jioni, utakuwa mtetezi wangu. Nimesema sitaki kukimbia kwa sababu ya lile tukio lililoko kule nyumbani. Nataka nimsikilize Roho wa Mungu mpaka atakaposema ni amemaliza, nami nitamaliza. Nimemwambia Mungu nikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema thamani, Mwandumbya, tunasema hiki kitu kina thamani, tunamaanisha nini?
Ndio mama.
Tunaposema hiki kitu kimepanda sokoni, sasa ukiangalia biashara za kimataifa, tunasema dhahabu yetu sasa hivi iko juu, imepanda, ina thamani. Manake kila kitu kinahitajika sokoni. Manake kile kitu ni adimu. Manake kile kitu kina thamani. Kwa hivyo gharama yake imepanda. Kwa hiyo tunasema thamani ni gharama. Thamani ni ubora.
Amen.
Haleluya. Ni ubora wa kitu. Kitu kikiwa bora na kikahitajika sokoni, kinakuwa na thamani. Nimekuja kukwambia lazima upandishe thamani yako kwa Mungu. Ubora. Ubora. Nasema ubora. Thamani yako kama muumini. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu akaniambia kawaambie wapandishe thamani. Hivyo najua kuna watu kanisani hata usipokuwepo kuna anayeuliza. Manake thamani yako iko chini. Labda nikuwekee mfano utanielewa. Kuna mtu kanisani akiaga, mchungaji unatetemeka, mchungaji unaingia kwenye maombi ya siku 3 kavu ili huyu mtu asiondoke. Kwa nini? Thamani.
Amen.
Kuna mtu hata asipokuwepo huoni hata pengo. Kwa nini? Hana thamani. Sijui kama unanielewa. Nimekuja kukufanya leo usiwe wa kawaida, uwe wa tofauti, thamani yako iwe ya tofauti, thamani yako isiwe ya kawaida. Ukitoka mtu ajue kuna pengo hapo. Hivyo unajua mchungaji akijua kuna pengo ndivyo Mungu anavyojua. Sio kama unanielewa. Hivyo unajua mchungaji asipoona kitu ndani yako ndivyo na Mungu haoni. Hivyo unajua mchungaji kama hata asipokuona, yani haoni shida, hujui kwamba hata Mungu kukuua haoni shida. Hujanielewa hapo?
Kweli kabisa.
Nataka niwaeleweshe kwanza. Hivi unajua kama mchungaji usipokuwepo haoni shida, ndivyo na Mungu kukuchukua siku yako ikifika haona shida. Unajua kuna watu wanapotaka kuchukuliwa wanapenda kutoa ripoti kwa Mungu kwamba ni zamu ya Mwandumbya. Mungu anasema subiri kwanza, chukua yule pale. Hiyo ndio nimekuja kukutengenezea kwamba Mungu aseme subiri kwanza.
Ndio akisema Bwana, naomba uniachie kidogo maana nina kazi, akimtazama na kazi sio jobless.
Ndio.
Unaweza ukawa umeokoka lakini unaingia kanisani hata kufuta kitu huwezi. Sasa wewe Mungu akuacha kwa sababu gani? Ikitangazwa michango, wewe ndio unapinga, wewe ndio unaanzisha kikundi chako pembeni, unasema rapapapashatarabo. Hivyo ndio nimeanza hivyo. Wewe ndio unaenda kuweka kikundi, unasema msichange, mchungaji anakula hela zetu, hela zenyewe shilingi ngapi? Thamani nimekuja kukufanya uwe na thamani mbele za Mungu, ili Mungu akupe, ili Mungu uombe akusikie. Ana billions, ana watu wa kutosha akusikie wewe. Umefanya nini? Ibrahimu alimgusa Mungu kwa sadaka.
Amen.
Twende taratibu.
Ndio.
Umeelewa sasa nataka kuhubiri eh?
Amen.
Pandisha thamani yako kwa Mungu. Na wakati, ngoja nikwambie, unapopandisha thamani yako kwa mchungaji wako, ndivyo unapandisha thamani kwa Mungu wako. Mimi ni balozi wa ufalme pale picha ndege. Mungu akitazama picha ndege anamuona mchungaji wa Fulama ndio balozi wake.
Amina.
Kama mimi ndio balozi wake, mimi ndio napeleka ripoti, mimi ndio napeleka ripoti, mimi ndio napeleka ripoti. Mtu mshirika akigusa moyo wangu, amegusa moyo wa Bwana.
Amen.
Kuna kijana wangu mmoja alikunywa sumu kwa bahati mbaya. Hizi jiki hizi mwache kuweka kwenye chupa za maji. Waliweka jiki kwenye chupa ya maji ya uhai, wakaweka chini ya uvungu, lakini mtoto akaona, akajua ni maji, akachukua akaweka kwenye friji. Huyo kijana wangu ni fundi ujenzi, katoka huko ana kiu, anafungua anakuta maji, akanywa. Idea ilikuwa hali ni ngumu sana. Niliposikia huyo ni kijana wangu wa pekee, huyo ni kipenzi changu.
Ndio. Ndio.
Hata ukiona kwenye simu yangu nimwambie Baraka kipenzi cha moyo wangu, lakini si mtoto wa kumzaa, ni mshirika.
Ndio. Amen.
Hivi mpaka mchungaji akusevu wewe kipenzi cha moyo wangu, umefanya nini? Umegusa moyo wake. Na kama umegusa moyo wake, umegusa moyo wa Mungu.
Amen.
Nikaenda madhabahuni nikalala. Nikamwambia Mungu, nataka tusemezane. Nataka tusemezane. Huyu ndio kijana aliyenishika. Huyu ndio kijana anayefanya kazi nami kwa karibu. Huyu kijana ndiye anayenifanya nijisikie mchungaji. Huyu kijana ndiye anayenisaidia. Baba, tuelewane. Leo ni mzima.
Amen. Amen.
Nikakata rufaa ya kifo. Wakasema ndani huko kumeisha. Lakini nikasema ni kweli madaktari mnaona kumeisha, lakini mimi nimekata rufaa ya kifo kwa sababu thamani yake inamhitaji kuishi. Mungu, naomba usifanye jambo. Mungu alifanya jambo pale wewe unaumiza moyo wa mchungaji wako.
Amina.
Nani atakupigania? Madhabahu hii sio hapa. Mwenye madhabahu hii ndio madhabahu. Wengine wanafikiri madhabahu ni hapa. Madhabahu ni mchungaji wa madhabahu ndio madhabahu. Ili madhabahu ikupigania lazima ikujue. Haiwezi kukupigania madhabahu ambayo ikujui. Mimi acha nihubiri vile Roho wa Mungu anataka. Huwa napenda sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ninaandaa, lakini maandalio ya moyo ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Madhabahu lazima ikujue.
Tetee. Madhabahu haitetei mtu usiyemjua. Leo watu ni tangatanga. Leo yuko madhabahu hii, kesho yuko madhabahu ya moto, kesho yuko madhabahu ya mdogo wake Yesu, kesho yuko madhabahu si ya wapi. Una madhabahu, na ndio maana unapofika kwenye shida hakuna madhabahu inayokutetea. Haujulikani. Kila madhabahu ina baraka zake. Kila madhabahu unayoiona hii ina baraka zake, na Mungu ana watu ambao wanakusudiwa kwenye madhabahu hii. Na hivyo Mungu ameweka portion yao hapa. Unapotoka, wakati mwingine unatoka, hata Mungu hajasema, unazurura, maisha yako yanakuwa mabaya kwa sababu umeondoka kwenye baraka yako. Sijui kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu. Mungu amenituma kwa mtu mmoja ambaye yuko tayari kupandisha thamani yake kuanzia leo. Madhabahu yako lazima ikutetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama madhabahu haikujui, haiwezi kukutetea. Mungu mpango wake uliokuwa sio wa kufa watu waliookoka. Mimi nawaambia ni ukweli. Mpango wa Mungu sio watu kufa waliookoka mapema, kwa sababu Mungu ametupa kazi ya kufanya. Kwa nini tunakufa mapema? Kwa sababu tuko idle. Hatuifanyi kazi ya Bwana kwa uaminifu. Kwa nini walokole, ukitaka watu maskini nenda kwa walokole? Kwa nini? Kwa sababu wamekataa kutoa, wamekataa kufanya kazi ya Bwana, wapo wapo tu, ni omba omba tu, kesho wanawekewa mkono hapa, toka uanze kuwekewa mkono hakuna ulichokipata. Mimi ninayehubiri nina ushuhuda.
Ndio.
Mwambie jirani yako nina ushuhuda.
Nina ushuhuda.
Mume wangu aliniambia ukiona mtu kanisani amekaa muda mrefu abarikiwe, watu wanabarikiwa, ana shida.
Amina.
Ni mawili au matatu. Anamsema vibaya mchungaji wake.
Namba moja hiyo.
Hiyo ndo namba moja. Atakaa sana kanisani, atasumbua sana, watu watakuja, watapokea kwa yule mchungaji, yeye yupo kwa sababu yuko kinyume na madhabahu. Kwa hivyo madhabahu ya kumtetea haipo. Ndio pale mimi nasimama madhabahuni, nasemaga kama unielewi mlango ule pale, ili usiendelee kupoteza muda hapo. Kwa sababu mtu kama yuko kinyume na mchungaji hawezi kupokea. Mchungaji anapoweka mkono juu yake anaachilia laana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, huyu mtu ni mtenda dhambi, ni mzinzi wa chini chini, hapa kanisani hamjui, lakini hajasimama. Cha tatu ndio mvurugaji wa kanisa. Anatoa neno hapa, anapeleka pale, anatoa pale, anapeleka pale. Apigwe asipigwe, anavuruga kanisa, amelikata kanisa. Hivi mchungaji, watu wanaposema mchungaji ni mkali, watu wengi watakujua wewe? Mimi wananiambiaga mkali, nasema kweli, wala hata sio uongo. Mimi injili ya legelege siitaki, injili ya kuficha ficha siitaki. Mimi nilimwambia Mungu, hata kama watu wanaogopa watu kuondoka, leo wachungaji hatuhubiri injili ya kweli, tunasema watu wataondoka, wanaotupa hela wanafanya mambo mabaya, na tunaendelea kuwabeba kwa sababu wanatupa hela. Hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Mungu ametupa watu hawa tuwalee waweze kwenda mbinguni, sio waishi hapa duniani. Mimi injili yangu ukikaa kanisani wewe ni mwanamke. Mimi injili yangu ni pasua.
Hallelujah.
Washirika kwa sababu ya kipato. Je, ndo alichotuitia Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo mtu wa tabia hizo lazima kae kanisani, kwa sababu ni mwiba wa kanisa. Unajua watu wako kanisani, amekaa mlangoni namna hii, kwenye mlango wa kanisa. Mtu akiingia anasema karibu sana, ujitie nguvu, maana huyu mama ni balaa.
Amina.
Anasema ni balaa, lakini yeye yupo. Si mchawi kama wachawi wengine huyu. Karibu sana. Na ndio maana makanisa yetu hayajai. Wala tusema vibaya wachungaji. Mtu anataka kuja dada wa watu, ana dhambi zake, anataka kuja kanisani, amekutana na yule anayekaa mlangoni namna hii, ni mwanga, ni kama liko uchi lina wanga vile. Chawi kabisa. Hapa hawapo. Hapa hawapo. Nimekaa hivi.
Kama wapo waache.
Waache. Anaambia umekuja hapa. We mke wa Mwandumbya balaa. Tena kama mama wachungaji mko kwenye hali ngumu, maana mpendwaji. Nilifundisha pale kwa Mwandumbya. Nikasema washirika wanaleta soda ya baba, ya mama waleti. Huu si uzinzi tu wa kawaida huu. Na baba kila siku nachekelea, anakuletea wewe tu, anakuletea wewe. Huyu ana mpango gani? Ana mpango gani? Baba kaka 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 kaka. Unapoza moyo na utapoa kweli. Haleluya! Wanaoleta soda kwa mchungaji peke yake hapa hawapo. Wanaonunua shati kwa baba tu hapa hawapo. Ni kweli unaweza ukawa na kipato kidogo ukamkumbuka baba yako, lakini na nikwambie, kama una hekima anza na mama. Kama una hekima anza na mama. Nunua kitenge, mwambie mama kitenge hiki mtumishi wa Mungu. Wataenda kukatana na baba, watashona. Kesho siku nyingine leta kwa baba, mama hatalalamika. Tunaongea hivi, wachungaji wengi wameanguka kwa sababu ya vizawadi hivi. Unampenda baba yako ni vizuri kabisa, hatusemi usimpe baba yako, lakini kumbuka na mama yake, mama yako. Uwezi ukawa unapeleka kwa baba yako mzazi aliyekuzaa, kila siku unampelekea mama, kila siku unampelekea mama, baba umpelekee, hiyo ni shida. Mimi niliwaambia watu nikasema, mtu yoyote anayesema Masulama mkali sio mtoto wangu, sio
Mtoto wangu.
huyu hapa. Unajua mimi sijui kwanza kuelekeza. Kuelekeza huwa sijui. Hiyo ndio shida yangu namba moja. We, naomba nipe kitu fulani au kachukua kitu fulani. Lakini huyu amekubali mimi niwe mama yake. Kwa sababu mama yake naye ana mapungufu. Amemwacha. Nenda kwa mama yako alivyo na mapungufu. Umemwacha kwamba sio mama yako. Wachungaji hamjafika hatua ya kuchukua kwamba si wazazi wenu. Siku ukifika hatua ya kumuona mchungaji ni mama ni baba wako, hautasema mkali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuongeza thamani. Hebu nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema thamani ni kule kuhitajika kwa kitu au mtu. Unajua kuna watu wanasema kazi hamna maofisini, lakini kuna watu bwana wanahitajika. Si ndio mwandume?
Yes.
Kuna mtu ni multipurpose. Amesoma kitu ambacho yani huyo mtu lazima ahitajike. Anaweza kaacha kazi hapa Anaacha kazi mara nyingi tu. Na anapata kazi kwenye mashirika makubwa makubwa. Kwa nini? Maana yule mtu ana thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasema hebu tusome kitabu cha Isaya. Tuanzie hapo. Naomba mmoja msomaji mzuri anisomee, ambaye atanisaidia kusoma. Isaya 43, ili tuende haraka. Isaya 43 mstari wa 4 hadi 6.
Nisome kwa jina la Yesu.
Tunaenda kuangalia kwamba unapokuwa ni mtu unahitajika, tayari heshima inakuwa juu yako.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Mungu anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa. Kumbuka, cha kwanza alikuwa ni mwenye thamani machoni pa nani? Pa Mungu. Kumbe mimi siongei vitu ambavyo Mungu havijui. Kupandisha thamani yako kwa Bwana. Anamwambia kwa kuwa ulikuwa ni mwenye thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Lazima ukiwa na thamani machoni pa Bwana, lazima watu wakuheshimu.
Nami nimekupenda.
Aya, anasema nami nimekupenda. Kumbe kitu kilicho na thamani kinapendwa, kinaheshimiwa. Anasema nami nimekupenda. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alipandisha thamani kwa Bwana. Bwana akaona thamani yake, akaona heshima yake, akasema nimekupenda. Na ndio maana anasema unahitaji kupandisha thamani kwa Bwana, na Bwana anasema nimekupenda. Ukiita itike, ukiomba kujibu. Hatujibiwi kwa sababu tumepungukiwa.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Oh, haleluya.
Amen.
Walokole sasa. Hajatoka huku, anakuja kudakia hapa. Kwa kuwa hiyo ya mwisho inasemaje?
Anasema kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Bwana umesema.
nitatoa watu.
Yuko kwenye maombi hapo. Baba, katika jina la Yesu, umesema katika Isaya so and so, umesema kwa kuwa nilikuwa kwa hiyo, kwa sababu hiyo nitakupa watu wa kukusaidia kwenye maisha.
Ndio. Ndio.
Baba, niko hapa, nipe watu. Wewe kwenye Biblia kuna mambo mawili, kuna ahadi na agizo. Linaloanza ni agizo. Watu wanataka ahadi kabla ya agizo. Hapo ndio tunapofeli. Mungu anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani mwenye kuheshimiwa, nimekupenda. Upendo ndio unaachilia sasa kukuinulia watu, kukupeleka viwango, kukupa mitaji, kufungua maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ulipandisha thamani, ukaheshimiwa, ukapendwa. Haleluya! Leo walokole ndio maombi yetu, na tumeomba hayajafanikiwa. Kwa nini? Pandisha thamani yako kwa Bwana.
Amen.
Nitakwambia vitu vinavyopandisha thamani. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani ukaheshimiwa, nitakuinulia watu. Leo tumeomba Mungu niinulie watu, mambo ni yale yale. Wachungaji wameweka mikono juu yako, mambo ni yale yale. Yaani kilichobaki umeota upara, umeenda huku na huku, lakini mambo ni yale yale. My dear, ili ukutane na Bwana, tengeneza thamani yako. Siku moja nilikuwa mahali fulani, napenda sana kuongea hii kauli. Nasema kanisani kuna watu ambao mchungaji anasema hivyo, kwa sababu hiyo nitasimama na wewe mwanangu, kwenye ndoa yako nitafunga, nitaenda kulala kanisani kwa ajili yako. Kwa nini umegusa moyo wake? Na actually hiyo ndio ilikuwa kazi yetu sisi. Lakini maisha leo washirika wanatujua kama hawana, wachungaji zetu shida, baraka ni zao na wazazi wao na ndugu zao.
Unaombewa maombi yapi? Siwezi mali nikaenda nisiseme hili neno. Wewe kanisani kwenu unaombewa na mchungaji wako maombi yapi? Baba mbariki mwanangu Violet. Baba mbariki mwanangu Baraka. Baba mbariki mwanangu Amedius. Baba mbariki Justo. Baba mbariki Luka Malongo. Baba mbariki Rose, mbariki Julie. Baba libariki na kanisa zima. Uko wapi wewe hapa? Mtumishi wa Mungu uko wapi hapo? Au Mungu bariki Mwadumia, bariki Baraka, bariki John. Mungu wabariki wana praise. Mungu bariki wa mama. Mungu na kanisa zima. Yaani wewe kwenye praise haupo. Kwa wamama haupo. Kwa wababa haupo. Kwa jina moja moja haupo. Uko kwa kanisa zima. Utapona. Tupungiane mikono. Haleluya. Pandisha thamani kwa mchungaji wako. Pandisha thamani kwa mchungaji wako. Akutaje kwa jina. Nikimkurupusha mchungaji hapa, ukamwambia omba, ombea watu wako. Ana watu hapa, ana majina hapa. Mimi zamani mchungaji wangu alikuwa anasemaga, yaani kuna watu wengine ukiwa unaomba majina yanakuja sasa mchungaji ana upendeleo. Lakini nikagundua hata Mungu ana upendeleo. Au mimi Mungu?
Hapana.
Mungu ana upendeleo hana?
Anao.
Si amesema katika Mithali 8:17, na wapenda
Wanipendao kwa bidii.
wanitafutao wataniona. Kwa nini mimi unasema nina upendeleo? Watu wanaokwenda kwa mchungaji wanakuwa karibu na mchungaji ndio watu ambao mchungaji anawakumbuka kwa karibu.
Haleluya.
Wanaokuwa akiwa na huzuni wana huzuni. Hivi unajua kuna washirika, kuna huyo kijana wangu Baraka huyo jamani.
Ndio.
Juzi nilikuwa nabadilisha kabati yangu ya jikoni. Sasa fundi aliyekuja wameoa sehemu moja. Sasa nikawa naongea naye, yeye ni Mlutheran. Akaniambia mimi kanisani kule watu wananichukia mama. Wanaona kama mchungaji ananipenda. Nikamwambia watu hawajui namna ya kumgusa mchungaji. Hiyo ndio shida. Na ubaya wa watu ambao hawajui kugusa mchungaji, wanataka na yule anayemgusa mchungaji naye wamharibu. Hiyo ni roho gani? Si ya pepo kabisa.
Naye ndio.
Hiyo unajua kwa watu kanisani huwezi ukaamini kama wameokoka. Yaani yule ambaye anamwona yuko karibu na mchungaji ana vita visivyokuwa vya kawaida. Nikamwambia mpende mchungaji wako.
Amen.
Kaa karibu naye.
Amen.
Msikilize anavyotaka. Akisema ndio nilivyo, akinituma naenda kwa haraka. Sasa wamenikalia vikao. Na akasema mama, mimi ni mwaka wa 7 kule kwetu wachungaji wanabadilishwa, kila mchungaji akija ananipenda. Watumishi wa Mungu, hakuna kitu mchungaji anataka, hata hela sio kipaumbele, ni kumsaidia kazi. Akifika kanisani akuta mtu yuko pembeni anaomba. Akifika kanisani akute mtu yuko anaosha viti. Akifika kanisani akute mtu anapalilia nje. Akifika kanisani aone mtu amejibana kwenye kona. Akifika kanisani aone mtu anafagia kanisani. Yaani hicho ndio tunachokitamani.
Ndio.
Tunawapata wapi watu hao?
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie sana. Huduma leo zimekuwa ngumu. Nakumbuka wakati naokoka wakitangaza maombi kanisani saa 9 maombi, saa 7, saa 6, mtu kila mwaka mwingine amebana kona ile, mwingine amebana kona ile, mwingine amebana. Leo hii ukisema saa 9 watafika ile ile. Tena wakifika saa ile ile inapo neema. Wengine wanasubiri kwanza yapungue kidogo maombi.
Neno lipite ndo
aingie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukawa na thamani machoni pa Mungu. Huwezi ukaita Mungu akakuitikia. Kazi ya Bwana leo hata kushuhudia, watu washuhudii.
Amina.
Shuhudia wanampiga vita. Leo kanisani hata wageni wakiingia, watu wanasalimiana wenyeji kwa wenyeji, mgeni hawamsalimii. Ndio maana wageni hawakai mpaka mchungaji aanze kuwatafuta wageni. Hatusaidiwi kazi. Kama kuna kipindi Mungu naamini atatupa thawabu, ni kipindi hiki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo watu tulionao, unahubiri unahubiri, alafu ukiwauliza, ehe, nimehubiri nini? Hawajui. Hata hapa nikiuliza hivi, nilisema kichwa cha habari ni nini jamani? Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu. Hili ndio kanisa tulionalo, ni gumu. Ni kanisa ambalo ni wajuaji. Hawako tayari kukaa chini wafundishwe. Hawako tayari, wanajua yote. Na sasa hivi kuna mitandao, anasikia na wahubiri wengine wakubwa, anawasikiliza. Wao ukianza kuhubiri tu anasema, ah, hilo bwana nilishalisikia kwa Mwakasege hilo. Neno ni pana. Hata hili neno la kuongeza thamani tunaweza tukahubiri watu hata 10. Hata mimi mwenyewe leo nikatoka nikaenda kuhubiri pengine, sitahubiri kama nilivyohubiri hivi. Lakini kanisa la leo liko kwenye wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuongeza thamani, kinachomfanya Mungu akuhudumie ni ile thamani uliyo nayo kwa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio inamfanya kujibu kwa wepesi. Hiyo ndio inamfanya aseme na wewe. Akasema wengine nitaongea nao kwa mafumbo, lakini sio Musa. Sio kama unanielewa. Mimi nikaangalia mtumishi wa Mungu, ndio nikaona watu ambao walikuwa karibu na Yesu. Alikuwa akienda, ameenda, amewaita watatu, wawili, Petro na Yohana. Akapanda nao, akageuka pale. Wakaona amegeuka, wakaona Musa ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na mtumishi wa Mungu utaona mambo mengi na makubwa. Mimi nikawaza, siku moja Mungu akanifundisha sana. Nikahubiri pale kanisani somo la Petro kwamba we ni mwamba. Nikamchunguza Petro, alitoka mbali na Mungu pamoja na kwamba alikuwa ni dhaifu. Alikuwa ni mtu ambaye kwanza yeye alimjua Yesu vizuri. Anamuuliza, anasema, jamani, mimi wananijuaje huko mtaani?
Ndio.
Watu wananiongeleaje huko mtaani? Akasema, wakasema, akasema na nyinyi je? Watu wangu mnasemaje? Kweli watu mtaani wanasema sifai, na nyinyi? Kweli mtaani watu wanasema mimi ni mchungaji potofu, na nyinyi? Kweli mtaani wanasema mimi ni mwizi, na nyinyi? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Uwezo ukamwachia kanisa mtu usiyemjua. Na ndio tunapopigwa. Mimi mwenyewe nilipigwa. Huwezi kumwamini mshirika ambaye hakujui wewe ni nani. Ule alikuwa ni mtihani wa Yesu, nani amwachie kanisa? Alitafuta anayemjua. Huwezi ukamwachia mali usiyemjua. Pasa ukisafiri lazima uangalie mtu unayemjua ndio mwachie kanisa. Anayekujua, anayekuelewa, aliyesema huyu ni baba. Akasema ninajua wewe mambo haya sio akili zako, sio akili zako, sio damu na mwili, ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo nakuachia kanisa.
Amen. Amen. Hallelujah. Oh.
Pigie Yesu makofi. Akamwachia kanisa kwa sababu alikuwa ni mtu anamuelewa Mungu. Je, unamuelewa mchungaji wako?
Unamuelewa kwamba leo akikuachia maono utayafikisha? Watu wengine wanaweza kusema huyu sio mtumishi wa Mungu. Wewe unamuelewaje? Wewe mshirika wako unamuelewaje? Kama hujamuelewa mchungaji, wewe sio wa kwao, hata kama uko kwao. Biblia inasema hawa hawakuwa wa kwetu. Hata kama walikuwa kwetu, kama wangekuwa wa kwetu, wangekaa kwetu. Ila walikuwa kwetu, hawakuwa wa kwetu, ndio maana wakaondoka. Wako washirika tunao, sio wa kwetu.
Amina.
Wachungaji, mshirika akiondoka alikuwa anakutesa, mwacha aondoke.
Amen. Hallelujah.
Unajua kuna wachungaji ambao ni wachungaji pasa, sio sisi wenye uinjilisti ndani yetu. Anaumizwa, anapigwa na anaondoka yule mtu, na mchungaji anaenda kumfuatilia. Mimi sikufuatilii. Mimi sikufuatilii. Mimi kwanza ukiondoka kwangu mimi sikufuati. Sikufuati. Si hujanielewa? Sikufuati. Labda kama ni mshirika ambaye anajua kabisa huyu alikuwepo hapa, labda amejikwaa, nitakwenda. Lakini mshirika ulikuwa ueleweki mwanzo mwisho. Umeondoka, naenda napika na pilau, namwambia Bwana ameniondolea mwiba na kushukuru sana. Kazi iendelee.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unanipenda umeanza kunichukia? Mimi nawajenga ukomae.
Amen.
Tunataka washirika waliokomaa.
Ndio.
Kwanza mshirika aliyekomaa sio kujikwaza.
Ndio.
Mshirika aliyekomaa aondoke kwa sababu hakuja kumwangalia alivyojifungua.
Ndio.
Mshirika aliyekomaa asikitike kwa sababu ametolewa kwenye uzee wa kanisa. Kwani wewe utakuwa mzee wa kanisa miaka yote? Wewe nani? Unajua leo kuna wazee wa kanisa tumewachagua, ukimtoa anaondoka kanisani. Unajua leo ni maajabu haya. Ni maajabu haya. Haleluya.
Amen.
Kwani uongo kweli?
Kweli.
Jamani, uongo kweli? Mtu ulimweka mwenyekiti wa mama, siku ukimtoa atakuwa adui wa huyo mwenyekiti utakayemweka mpya. Unajiuliza, ulikuwa unapata mshahara? Kama ulipenda kazi sana ya Mungu, si kazi iendelee, umsupport aliyeweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kiongozi uliwekwa, usikubali kutoka.
Amen.
Hivyo unajua ukitolewa umedimotiwa wewe. Maana yake hukufaa kwenye kazi. Kwani uongo kweli?
Kweli.
Kwani mchungaji mpaka anakubadilisha sio kufaa? Mungu akikuweka mahali hapo, tumika kwa uaminifu. Mpaka mwenyewe uende kwa mchungaji mwambie mchungaji, sasa nafikiri nimechoka, naomba aende mtu mwingine. Haleluya, watumishi wa Bwana.
Amen.
Kuongeza thamani.
Amen.
Thamani ulionayo kwa Mungu ndio itakayo kufanya Mungu akuinulie watu wa kukusaidia katika maisha yako. Lakini leo tunaomba kitu ambacho sisi hatuna. Je, Mungu akikutazama unayo thamani ili akutimizie haja za mioyo yako? Wewe ni mjenzi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mtu ambaye umebeba mchungaji kumsaidia huduma. Maana Mungu anatupa sisi uchungaji, lakini anatupa na watu wa kutusaidia.
Ndio.
Hakuna mchungaji anayefanya mwenyewe, hayupo. Ndio maana Mungu akakuleta pale kanisani ili wewe ndio uwe msaada kwa mchungaji wako. Wale ambao ni msaada kwa mchungaji wao, hebu jipigie makofi. Unaona makofi yamepungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sasa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 26. Tuone kile anachoongea kipo.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 26.
Ndio.
Kuongeza thamani.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
bali na vya mti na vya udongo,
vya mti vipo, vya udongo vipo, vya dhahabu vipo, vya fedha vipo.
vingine vina heshima, vingine havina.
Vingine vina heshima, vingine havina.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Akiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga nao,
atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa ni chombo cha kupata heshima,
kilichosafishwa,
kilichosafishwa,
kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
kimfaacho Bwana, imetengeneza kwa kila kazi iliyo njema.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafate haki na imani na upendo na amani.
fuate haki na imani, pendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Yaani mchungaji, asante kwa kutusaidia kuhubiri. Tumpigie makofi mchungaji. Anasema kwenye nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu tu. Nyumba kubwa ni ipi? Nyumba kubwa hii ni ipi jamani?
Kanisa.
Anasema kumbe kwenye hiyo nyumba ndani ya kanisa hapa kuna wengine ni dhahabu, Mungu akiwatazama. Wengine ni fedha, wengine ni chombo cha miti, wengine ni cha udongo. Why? Thamani. Leo wewe nikikuuliza, wewe ni chombo gani nyumbani mwa Bwana?
Amina.
Wewe ni cha mti? Ukikaribia moto unaungua. Wewe ni cha udongo? Kikishikwa vibaya kinavunjika. Ni wale kujukwani dakika 2, ni wale kuondoka kanisani dakika 3. Wewe ni chombo gani? Dhahabu ikipita kwenye moto ina sustain. Wewe ni chombo gani nyumbani mwa Bwana? Ni cha udongo, ni cha mti. Leo nimekuja kukufanya upandishe thamani, usiwe chombo cha udongo, usiwe chombo cha mti, uwe chombo cha dhahabu. Haleluya, haleluya. Nenda tafakari, wewe ni chombo cha aina gani nyumbani mwa Bwana? Mchungaji akikuona na kuona chombo cha namna gani? Mungu akikuona na kuona ni chombo cha namna gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuja kukutoa hapo ulipo angali ukiwa na nguvu. Ujichaji mwenyewe, ukae ujiangalie, wewe ni chombo gani? Wewe ni chombo gani nyumbani mwa Bwana? Maana anasema kuna vingine vya udongo, vingine vya miti. Wewe ni chombo gani? Na kinachokufanya uwe dhahabu, Biblia inasema kuna hukumu ya watakatifu ambayo kazi zetu zitapita. Ikionekana ni ya manyasi itateketea, ikionekana ni ya miti itateketea, ikionekana si ni ya kitu gani itateketea. Wewe ni chombo gani? Kazi yako ni ya dhahabu, itapita kwenye moto. Wewe ni chombo cha namna gani? Jitathmini mwenyewe, ni chombo cha namna gani wewe? Wewe ni dhahabu? Wewe ni fedha? Wewe ni mti? Wewe ni udongo? Leo watu wapiti kwenye mahali pagumu wakapita, wanafia hapo.
Amina.
Usikubali. Unapitia jaribu gani? Usikubali ufie hapo.
Amen.
Haleluya, mtumishi wa Bwana. Usikubali ufie hapo. Wewe ni dhahabu, lazima upenye. Haijalishi unapitia majaribu gani, Bwana yuko pamoja na wewe na atasimama na wewe na atakupigania. Kama wewe ni chombo chake, lazima Mungu asimame na wewe.
Haleluya.
Amen.
Tulipita na tukavuka.
Amen.
Tulipita na tukavuka.
Amen.
Na wewe kama ni chombo cha Bwana cha kuheshimiwa, lazima uvuke.
Amen.
Ndio maana utakuta wachungaji anapita mahali na kanisa, utasema atarudi nyuma, arudi nyuma. Mimi nasemaga, naendaga pale madhabahuni. Kuna kipindi kanisa langu walilibeba lote. Nilimwamini mwizi akaniibia. Nilikuwa naenda madhabahuni nasema hivi, Mungu, pamoja na kwamba mna watu hapa, mimi utanikuta hapa.
Amen.
Mimi nimeweka maagano na Mungu mara kadhaa. Nimwambia Mungu, mimi utanikuta madhabahuni. Kuna na watu, hamna watu, mimi utanikuta hapa.
Amen.
Wewe umewahi kumwambia Mungu? Mimi nikiwa kanisa pale TAG nikiwa binti, napitia wakati mgumu, mume wangu amekufa na miaka 26. Nikasema Mungu utanikuta hapa. Hapa sitoki kwa baba yangu Mayala, utanikuta hapa. Watu wakasema twende kuombewa, nikasema Mungu alisema nitakuweka chini ya mchungaji anayempendeza moyo wa Mungu, haijalishi aweke mikono juu yangu, lakini niko hapa.
Amen.
Nikapata mume pale pale.
Amen. Yeah! Hadi mume kapata.
Unazunguka mno. Hakuna mtu mwenye mzigo na wewe. Na niwaambieni hakuna kanisa zuri kama la watu wachache, maana mchungaji anawaona kwa karibu. Ana uwezo wa kuchukua jina lako, akaona mtoto wake anateseka, akalalia madhabahuni na wewe. Watu waliondoka pale. Mimi nikasema siondoki. Vita ikatokea pale. Watu wakaondoka. Waimbaji wazuri wakaondoka. Mimi nikasema siondoki kwa babangu. Awe na shida, asiwe na shida, mimi sielewi shida yake na Mungu. Mimi ninachojua niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Na nikamwambia Mungu mimi nitabarikiwa hapa. Siendi kwa mitume, siendi kwa manabii, siendi kokote. Umeniweka hapa, nitabarikiwa hapa. Na sikuwa na kacheo chochote. Mimi nilikuwa naimba. Kuimba kwenyewe walisema kuimba sijui. Nina sauti ni kubwa. Kwa hiyo wakasema mimi nitakuwa kama la wanaume. Kwa hiyo kanisani kwenye kwaya mimi nikajua hapa kusolo siwezi. Naweza nini kucheza?
Hallelujah.
Nikawa nacheza step zangu. Mimi kucheza sasa hivi tu ndo nimezeeka, magoti yanauma. Nikawa nacheza, nikicheza nikifanya na hivi. Watu wananipenda, watu wananipenda, watu wananipenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nacheza, nacheza, nikienda mahali wanasema jamani, napata marafiki, wakaanza tena kunionea mimi, nikamwambia Yesu mlisema mbele huko kusolo, mimi nimejua karama yangu. Haleluya. Nikaendelea, nikaendelea. Sasa siku moja wakatunga wimbo. Ule wimbo watu wote wakashindwa kusoma. Ulikuwa ni wimbo wa chini. Wakasema jamani, ndio chanzo cha kuimba mimi. Jamani, tumjaribu Masulama. Wakanipa. Nikasema Mungu, si wamenipa, wamesema mimi sijui. Sasa hapa Mungu utajitukuza.
Hallelujah.
Nikasolo ule wimbo. Tukawa tumeenda siku kulikuwa na mkesha. Uone sasa nikatengeneza thamani kupitia ule wimbo.
Amina.
Ule wimbo kama unapendwa kanisani. Tukienda kuimba mahali watu wanasema mtuimbie kwanza ni nani aliyesadiki. Sasa siku hiyo nilikuwa naumwa. Tunaenda pale mjini Kinondoni kwa Swahili. Mimi wakasema lazima uende, yani ukalale hata kwenye gari. Unaona nimepandisha thamani.
Ndio. Amina.
Umeona?
Amen.
Hawezi kwenda Bila mimi.
Bila wewe.
Thamani imepanda. Nimekuwa wa maana. Wanakwaya wameanza kuniombea kipekee. Anaumwa mtumishi wa Bwana. Tutaimbaje wimbo wetu? Mchungaji anaanza kukuombea kipekee. Anaumwa huyu ndiye anayedeki. Anaumwa huyu ndiye anaomba. Anaumwa huyu ndiye mtoaji wa kanisa. Itakuwaje? Pandisha thamani mtu wa Mungu.
Amen.
Pandisha thamani kwenye eneo lako. Usitafute kuwa mtoaji sana wakati huna. Usianguke kwa nini?
Ni mazungumzo mabaya huharibu tabia ya mtu. Watu unaotembea nao wanaweza kukuangusha wewe. Mimi nilipona kuanguka miaka 10 kwa sababu niliamua kukaa nyumbani kwangu. Nikashinda.
Amen.
Unatembea na watu gani? Unaongozana na watu gani? Una marafiki wa aina gani? Umeokoka lakini bado unawavuta bangi. Umeokoka bado unakaa na watu wanaokunywa pombe. Unasema mimi naingia tu kwenye baa, mimi namsindikiza tu nitakuwa nakunywa soda. Leo utakunywa soda, kesho utakunywa soda. Kumbuka wewe ulikuwa unapenda hiyo kitu. Jitenge na watu ambao hawana maana.
Amen.
Kwani shilingi ngapi kujitenga na mtu hata kama nilikuwa nampenda kwa ajili ya Bwana? Hebu simama pale ulipo, naona kama umechoka. Simama kidogo. Jitengenezee thamani mtu wa Mungu. Jitengenezee thamani mtu wa Mungu. Unatembea na watu gani kijana? Uko na watu wa vijiweni. Uko na watu wa vijiweni ndio wanaotembea nao. Unashindwa na kushuhudia habari za Yesu kwa sababu tabia yako sio nzuri. Haleluya. Tengeneza thamani yako kwa Mungu. Tengeneza thamani yako kwa Mungu. Mungu akikutazama ajivunie wewe, aseme nina chombo, nina kijana. Leo Mungu ameshindwa kujivunia sisi. Mungu akaniambia, mchungaji, kila mwaka andaa kongamano la vijana uambie uzalendo. Nikamuuliza Mungu, uzalendo? Uzalendo wa nchi? Akasema sio uzalendo wa nchi. Akasema mimi nina nchi yangu inaitwa ufalme. Ndio Mungu aliponifundisha. Akasema nina nchi yangu inaitwa ufalme, haina watu, haina wazalendo wa ufalme. Mungu alianza kunifundisha hilo somo la uzalendo. Nikawa naandika, nilikuwa kwenye maombi ya siku 3. Nikawa naandika, niliandika, niliandika. Akaanza kuniambia hakuna leo wakina Nehemia ambao walikuwa na mzigo na Yerusalemu yao. Hakuna wazalendo wa makanisa. Ndio maana wachungaji tunapitia wakati mgumu. Huna wazalendo wa kanisa lako wanaoweza kutunza kiti wakasema ni kiti chetu, wanaoweza kujua mzigo, wanaoweza kubeba mzigo. Hatuna wazalendo ambao tulikuwa tukipita zamani tunaanzisha kushuhudia kwenye magari. Mungu akasema sina vijana, sina vijana wa kujivunia, sina. Leo vijana wanatembea hata Biblia hawana. Zamani tulitembea na Biblia tulijisikia kuwa tumeokoka. Nikasema kama hujawahi kusikia raha ya wokovu bado hujaokoka. Mimi nilisikia nikasema nilichelewa wapi kuokoka. Mizizi ambayo niliokoka nayo mwaka 98 ndio imeniweka mpaka leo. Wako wapi vijana wazalendo wa Mungu? Wako wapi vijana wanaojisifia Yesu? Wako wapi vijana wanasema sisi ni wazalendo wa ufalme? Wako wapi? Wako wapi wazalendo? Wako wapi wale ambao Mungu anasema nimewaandikia vijana kwa sababu wanazo nguvu? Wako wapi waliomshinda shetani? Shetani anawagaragaza. Leo Bwana anasema tengeneza thamani yako kijana. Biblia inasema usikubali ujana wako dharauliwe, lakini ujana wako utadharauliwa kama mwenyewe hujaamua kujiheshimu. Wako wapi wazalendo wa Baba? Akasema mimi ni mzalendo wa makimbilio. Kanisa langu linaitwa Makimbilio. Nikasema mzalendo anapenda vitu vya kwao. Mzalendo anapenda kiongozi wake. Mzalendo anapenda mahubiri ya mchungaji wake. Mzalendo atarusha mahubiri ya mchungaji wake. Leo narusha mahubiri ya nani? Mchungaji wako anahubiri kanisani, umezaa dharau. Unarusha mahubiri ya watu wengine. Ndio unaona wana upako. Wewe sio mzalendo. Leo tunatembea kwenye simu zetu. Kwenye simu zetu vijana tumejaza nyimbo za nani? Tumejaza nyimbo za ufalme. Leo tunamsaidia shetani kutangaza ufalme. Ukimwona kijana ameweka masikioni anasikiliza akina Diamond. Naongea kitu cha maana sana hapa. Anasikiliza nyimbo za dunia. Utakula ulikoshinda. Huwezi ukala ambako hujashinda. Ukishinda kwenye nyimbo za kina Diamond utakula huko. Utakula Shida. Nakwambia utakula uliko shinda. Mungu atapokea maombi yako. Utakula uliko shinda. Nasema utakula uliko shinda. Hautakula vya Mungu wetu. Uliko shinda ndio utakula. Unakokaa sana ndio unakoshiba. Huwezi ukashinda kwa shetani uje upokee kwa Mungu. Haiwezekani. Angalia unakoshinda. Mtumishi wa Mungu, angalia unakoshinda. Mungu amenituma. Wewe ni chombo gani nyumbani mwa Bwana? Ingia tafakari, wewe ni chombo gani? Mungu akikutazama kuelewi, wewe sio popo. Popo eleweki, ni mnyama au ni ndege? Ndio tulivyo walokole leo rika baba. Wewe ni nani? Wewe ni mnyama au ni ndege? Ueleweki. Ueleweki. Ingia ndani yako, angalia maisha yako, unashinda wapi sana? Leo mmetufanya wachungaji kama tuna upako. Tunaomba vitu vitokee, kwa sababu unakoshinda ndo kuna nguvu. Mimi ninaomba, lakini kuna mahali unashinda. Unashinda wapi binti? Unashinda wapi binti? Utakula ulikoshinda. Mungu amenituma leo. Badilisha mtazamo. Badilisha mtazamo. Kuwa mzalendo wa ufalme huu. Ufalme huu unakufa. Ufalme huu unapungua nguvu. Na shetani ameinuka. Wachungaji tunahubiri vitu havieleweki. Ukristo umeendelea kuzorota. Kama kuna dini inatukana sasa hivi ni Ukristo. Ona shetani alivyo mjanja. Kama kuna Ukristo, kuna dini inatukana ni Ukristo. Unaonekana ni kitu ambacho hakina maadili. Inaonekana ni kitu ambacho kiko cha ovyo. Sisi ndio tumefanya Ukristo wa ovyo. Leo kwa jirani yako kuna ngoma unanunua na vijora, mtu uliokoka wanakukuta unakata viuno kwenye vijora, umeokoka. Unashinda wapi? Binti yangu unashinda wapi? Nashukuru kuna kijana mmoja pale ananifurahisha, ameanza kutafakari, ameanza kujutia maisha yake. Nikifungua simu yako leo hapa, nikisema lete simu hapa, tukafungua tunakuta nini kwenye simu yako? Tukiitisha simu za wakaka, na sio wakaka tu, hata wababa, tunakuta vitu vya ajabu ambavyo vina ushuhuda na Mungu. Unashinda wapi? Simu yako inashinda wapi? Mtumishi wa Mungu ameongea hapa. Unazini kijana kwa simu, unamwambia mwanamke umelaleje hapo? Mnazini mpaka unamaliza kwa simu. Leo vijana mke wao ni sabuni, unamaliza watoto kwenye sabuni. Ni kweli mchungaji anakuona ni mtu ambaye sio mzinzi, lakini unazinia bafuni. Tubu leo, tubu leo. Yesu amenituma. Badilika, anza upya, tengeneza thamani yako, ili unapomwita itike, ili unapotaka kuhudumia kuhudumie, ili madhabahu ikujibu. Inua thamani yako kwa Mungu. Wewe unajua, mimi somo nimekatisha. Wewe unajua, naweza nikahubiri mpaka asubuhi, lakini Yesu unashinda wapi? Maisha yako mengi yako wapi, mtumishi wa Mungu? Maisha yako mengi ni kubadilisha season kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unajua kila mziki mpya unaoingia wa duniani sio wa gospel. Leo mmeona hata nyimbo za gospel mnasema ni za kishamba. Unakoshinda, uwepo wako uliko ndiko utakula, hautakula kwa Mungu. Leo Mungu amenituma, badilisha uwepo wako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mimi sitakuongoza, lakini Wewe unasema mchungaji, Yesu anapoleta neno haleti kukuhukumu, anakupenda, anataka utoke kwenye hatua uliopo, uwe msaada kwa mchungaji wako. Watu leo wanapenda maombi lakini hawapendi Mungu. Leo watu wanapenda kuombewa, hawampendi Yesu, wanapenda vitu vya Yesu. Wanapita huku na huku kutafuta matunda ya Yesu, lakini Yesu hawampendi. Leo nataka umchukue Yesu mzima mzima ili Mungu akusaidie. Tunawafundisha Mungu hamtuelewi. Mungu anasema badilika, badilisha mtazamo wako. Usipende, penda Mungu. Rikarapa poshita. Ninaomba yule mwimbaji kama anaweza kutuimbia wimbo unasema. Nasema ndio.
Kama sakarabosi.
Ndio. Ndio Bwana. Mwambie ndio Bwana.
Baba, kwenye maisha yangu wewe ndio ninasema
Mungu anasema anapendezwa na wanaosikia neno na kutetemeka. Kama unasema mchungaji, niko tayari kugeuka, wewe sogea tu mbele, wachungaji wako hapa. Wakati mchungaji anaendelea kuimba, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Bwana, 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 ninasema ndio, sema ndio, sema ndio, sema ndio,
Asante Yesu. Nasema sogea mbele. Mungu anaangalia moyo uliopondeka, moyo uliopondeka, moyo uliopondeka.
ndio, ndio Bwana,
Mungu hajaleta neno kuhukumu, ameleta upate kupona.
Bwana
Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele.
Yesu,
Ukisema nilikuwa na shida,
yeah. Tasema ndio mbele zako Baba, ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana,
Mungu anapenda anayesikia neno na kugeuka.
ndio Bwana, Yesu wangu.
Hatujaita wazinzi, tumeita watu ambao sio wazalendo, hawajasimama kumtumikia Mungu ipasavyo. Unaogopa kuja mbele. Hatujaita wadhambi, tumeita watu ambao wanataka kuanza upya na Bwana, wanaotaka kuanza upya na Bwana. Sogea mbele, unayetaka kuanza upya na Bwana. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Mungu anakujua, Mungu anajua na mpango na wewe. Mungu anakujua. Naomba msogeze watoto, wache watu waje hapa.
Masaka masaka yekereboseke yakapa yakapa
Rapa papa papa. Karibu watumishi wa Bwana, karibu watumishi wa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
yakapa yakapa yakapa. Yesu
Mwambie Bwana nibadilishe, mwambie Bwana nibadilishe.
Tunaomba shuka Bwana, wasaidie watumishi wako wanahitaji neema yako Yesu Kristo.
Ninaomba nayebaki huko, endelea kuomba tafadhali, endelea kuomba.
Wameona leo maisha yao, wanahitaji mabadiliko.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hao ambao Bwana wameamua kuanza upya.
Baba
Anza nao Bwana, anza nao Jehova.
yako, Bwana,
Unapendezwa na wanyenyekevu wa moyo, unapendezwa na wanyenyekevu, unapendezwa na wanyenyekevu, unapendezwa na wanyenyekevu.
leo Bwana, wanakuanza upya na wewe Yesu, wanakuanza upya na wewe Bwana, wanakuanza upya leo Yesu, wamesikia neno lako Bwana, limeingia ndani yetu, limefinyanga, limetuponda Bwana, limetumaliza.
Anza nao Bwana, anza nao Jehova. Asante Bwana, asante Jehova. Rabababa, rikarabababa, rikarabababa, rabababa, rabababa.
Tunahitaji kutumika upya leo, tunahitaji kuanza upya leo Bwana, katika jina la Yesu.
Naomba kila mmoja aombe. Inua mikono yako huko uliko.
Achilia nguvu yako Yesu, achilia nguvu yako Bwana, watu wako Mungu wanahitaji kibali cha wewe, wakutumikie Yesu, wakutumikie kwa upya Bwana Yesu.
Asante Bwana, asante Jehova, asante Adonai, asante Elokiba. Baba ninakushukuru, Baba ninakuhimidi, Baba ninakutukuza.
Naomba ingia ndani yao tena kwa upya, wasaidie Mungu ni hai, wasaidie Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako leo.
Asante Jehova,
E Bwana majeshi, wanapokwenda kutumika mbele zako Yesu Kristo, achilia nguvu na uwezo, achilia mafuta yako,
asante Bwana, asante Jemedari, asante mfalme wa amani. Inua watu wako, inua watu wako,
Wengine hawakufanya vizuri, Bwana umewaona, wamenyenyekea mbele zako. Baba, nakushukuru.